Saidia kumwambia ile karibu yako shalom. Mwangalie na mwingine shalom. Na mwingine tena shalom. Watafute ambao unawachukia waambie tena na wewe shalom. Haleluya. Amani iwe nanyi, sema amen. Kama unasema amen, sema nzuri amen. Kama una afya sema amen. Inamisha kichwa nimshukuru Mungu. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, limetukuka jina lako kila upande. Iwe baraka kwa kila mtu aliyoko mahali hapa, na kwa sababu ya kusanyiko hili na wale watakaotusikiliza kwenye mitandao, uungu wako kamkalia kila mmoja na kumpa haki ya kuweza kupokea furaha na wokovu na uponyaji katika maisha yake. Asante kwa ajili ya neno na vile ambavyo Mungu utahudumia watu wako. Naomba kila mwenye njaa na mwenye kiu, Mungu ukamnyweshe na kumlisha ya kutosha, akapata kujaa tele. Na asante pia kwa yule ambaye utamponya magonjwa na anayesumbuliwa na maisha katika familia yake na anayepitia changamoto yoyote katika maisha yake. Naomba vipawa vyako viende vikawahudumie watu hawa kwa neno lako la hekima na maarifa. Yoyote ambaye Mungu wa mbinguni moyo wake umeinama, ukamuinue tena katika siku hii ya leo. Baraka wako aende kumkalia na kuyafanya maisha yake kuwa ya baraka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kanisa tuseme amen. Hebu tumpe Yesu basi makofi mazuri kabisa. Nitangulia kumshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo na kuweza kutupa afya tena asubuhi ya leo kukutanika katika neema hii, na hasa nikiwaangalia mlivyopendeza na mwenye sura ya kufurahi na yenye matazamio makubwa. Ndio kwa jirani yako mwambie kuna matazamio makubwa kwenye nyumba ya Bwana. Namshukuru Mungu kwa viongozi wa huduma hii kunikaribisha tena Makete na niweze kukaa pamoja na ninyi kuweza kusherekea sikukuu hizi za kula na kunywa nyumbani mwa Bwana. Hizi ni siku za kufurahia tunapokwenda kukaa katika uwepo huu. Naamini uwepo huu utakwenda kuyabadilisha maisha ya watu. Hata yale ambayo tulikuwa tunayaona ni magumu hatutayaona tena. Na naamini kabisa kama ulivyokuja mabadiliko yatatokea na utarudi umebadilika. Nimesafiri vizuri kwa walioniombea, nimefika salama jana jioni. Tulimaliza mkutano Dar es Salaam na Mungu akaniwezesha tukaondoka baada ya kumaliza mkutano, tukafika vizuri kabisa jana. Nimebarikiwa kujua kwamba kuna watu wana njaa asubuhi na ya mchana na ya jioni. Kama vile tunavyopewa vidonge na madokta, utakula mbili asubuhi, utakula mbili mchana, utakula jioni. Basi hiki ni kidonge chenyewe. Sema amen, amen. Na kidonge chenyewe ni cha wiki nzima. Amen. Hii ni dozi kabisa. Haleluya. Mwambie mwenzako tunakula dozi ya kutosha hapa. Amen. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kabisa kuniona, naomba unipungie mkono namna hii. Mara ya kwanza hujawahi kumuona huyu baba mweupe mrefu. Hebu punga tu mkono niwaone. Oh, mko wengi. Mungu awabariki. Wale wanaonifahamu pia naomba nipungie mkono namna hii. Ha! Kumbe mko wengi sana. Wow. Basi wale ambao ni mara yao ya kwanza, ninaitwa Abshalom, ni msemaji wa habari njema za Yesu, mwenyeji wa kutoka mjini Arusha. Yesu ni Bwana. Nimefuatana na vijana wawili hapa. Aliyesimama na kamera anaitwa Fred, apunge mkono Fred. Na nimefuatana na Joshua, apunge mkono. Yeye anachanganya sauti na picha, anaziingiza kwenye kompyuta, alafu anawatumia watu kwenye mitandao. Kwa hiyo hapa tulipo tuko live, Kuna watu wanaotufuatilia wengi kuliko mlioko hapa, wanaotaka kujua huko Makete kuna nini. Haleluya. Na sisi tulioko hapa naamini tutabarikiwa sana. Nimepewa lisali moja. Lisali moja eh? Hii ni saa 5. Saa 6 tutakuwa tumemaliza ili kujiandaa na mkutano wa magharibi. Bwana asifiwe. Niwashukuru walionitangulia, watumishi wa Mungu na vipindi vingine vilivyotangulia. Mungu awabariki sana watumishi. Amen, amen. Ninapenda niseme hivi mawili matatu katika fundisho langu la leo. Nataka nisome kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 na mstari wake kuanzia wa 10. Somo langu lasema tuishi ili tutawale. Sema amen. Mwambie jirani yako, ishi ili utawale. Haleluya. Wangapi wanaelewa maana ya kutawala? Sizungumzi masuala ya kisiasa hapa. Amen. Nazungumza masuala ya rohoni. Tunatakiwa tukiwa katika mwili, Mungu amekubariki, unao mwili, unaovaa roho. Amen. Huo mwili usikae duniani kimateso. Usikae duniani kwa kuonewa. Usikae duniani na ukaendelea kupitia vita tu vya mateso kila wakati. Uishi duniani ili utawale. Sema amen. Katika eneo la utawala kuna vitu vya muhimu sana vitakwenda kuviangalia ili utawale. Sema amen, amen. Kuna vitu vya kimsingi sana katika ulimwengu wa kiroho ambavyo itakulazimu uvifahamu ili uishi kitawala. Na kuishi kitawala ni kuishi kwenye viwango vya Kristo, vya kimungu, ambaye ndani yake hakuna uovu unamkaribia. Kitabu cha Waefeso sura yake ile ya 6. Bwana asifiwe. Uishi kitawala. Naomba niseme ishi kitawala. Ishi utawale au kutawala. Waefeso sura yake ya 6 mstari wake wa 10. Inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Lugha nzuri kabisa, uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu. Sema amen. Mwandishi Mtume Paulo kwa ufupi anasema hivi.
Anazungumza neno hatimaye, hatimaye, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Neno kuwa hodari ni kuwa shujaa, shupavu, kuwa mtu asiyetetereka, mtu asiyeyumba, mtu anayejua maana ya Ukristo wake, mtu anayejua maana ya nini kuokoka. Amen. Anayejua maana ya imani aliyonayo, anayejua maana ya maombi anapoomba, anayejua maana ya nguvu ya neno. Kuwa hodari katika Bwana, anajua jinsi ya kusema na watu kumuhusu Yesu. Anajua vitu vingi ambavyo kwenye hivyo alivyovisikia na kuamini hatetereki. Akiongea habari, kwa mfano hapa anasema, akiongea habari ya dirii ya haki, akizungumzia haki, akizungumzia imani, akizungumzia wokovu mtu huyu, akizungumza nguvu ya neno la Mungu ni nini, yule mtu anaweza akaielezea imani ni nini. Sema amen, amen. Anaposema vaeni, maana yake bebeni ufahamu, chukueni elimu. Haleluya. Chukueni mafundisho ya imani, chukueni mafundisho ya haki. Hatuna kitu cha kuvaa kifuani kama cha kutulinda, lakini tunalo fundisho la kulinda moyo wangu. Sema amen, amen. Ninalo fundisho la kufunika ufahamu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nisije nikarushiwa vitu kwenye akili yangu nikapotea. Uwe hodari kwenye hivyo, udumu kwenye hivyo. Kwenye hali hiyo unaweza ukasimama. Anasema kusimama manake unaweza ukatawala. Haleluya. Sema amen, amen. Anaposema vaeni silaha za Mungu, maana yake vaeni elimu yenye kukuwezesha wewe kushinda. Vaeni silaha zote za Mungu, vaeni fundisho lipasalo. Adui akikuona, hata akija na hila zake, kwenye fundisho la Kristo, kwenye fundisho la imani, kwenye fundisho la maombi, wewe huwezi ukatetereka. Sema amen, amen. Kwenye mahali mtu anataka kujua nini unachosema kumuhusu Yesu, wewe unaweza ukaeleza mpaka mtu akabadilisha fahamu zake, akasema huyo Yesu na mimi namtaka. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Sio kwenda kuvaa manguo ya aina ya diria haki, sijui kuna lichepeo likofia la mwendesha pikipiki ndio inaitwa chepeo, the element of salvation. Unavaa uwezo wa kumsema Yesu, uelewa wa kibibilia, uelewa maana ya unabii ni nini, uelewa maana neno la misingi katika imani, unaelewa vizuri, umejua mambo kisawasawa. Amen. Haleluya. Maana wanadamu wanatuteka nyara kwa elimu zao. Wakolosai 2:6 anasema 6, 7, 8. Hebu fungua Wakolosai. Wakolosai sura ya 2 inazungumza neno mstari wa 8. Lakini ukianza mstari wa 6 anasema hivi: basi na kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Maana yake mudumu na kuyaishi yale mafundisho mliomjua Kristo Yesu, tena ndio Bwana. Haleluya. Sema amen, amen. Ukisema neno Bwana kwa lugha ya Kiyahudi unasema Yawe, ndio maana ya Bwana.
Na ukisema Yawe maana yake unamsema Mungu Mwenyezi, mwenye nguvu zote. Sema amen, amen. Anasema wenye shina na wenye kujengwa katika yeye. Hili ni eneo la kielimu la uwezo wa kuyaelewa maneno ya kumhusu Kristo maishani mwako kisawasawa. Wenye shina, wenye shina. Shina, sijui mnajua maana ya shina kama mtu anajua mambo ya ukulima. Amen. Wenye msingi. Amen. Msingi, msingi, yani kwenye eneo lako la kiroho ni nini kimeshika msingi wako wa imani? Ni fundisho la Yesu maishani mwako. Sio fundisho la wanadamu, sio mapokeo yao. Sema amen, amen. Sio elimu zao za bure. Kristo. Amen. Kristo, nikisema Kristo anamaliza anasema tena Bwana. Wenye shina, wenye msingi, wenye kujengwa katika yeye. Mstari wa 7. Mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa. Mzidi kutoa shukurani. Mstari wa 8, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure. Kuwa mateka ni kuchukuliwa na kukontroliwa. Mnakontroliwa akili zenu na mafundisho yasiyo na Mungu. Nisitumie tena Mungu, maana kila mmoja anasema na Mungu. Mafundisho yasiyojengwa katika Yesu. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Maana wengine wanasema Mungu Mungu, lakini inawezekana ni Mungu yupi? Lakini tukimaanisha Kristo, hata shetani anajitenga mahali hapo. Maana anajua kwa Kristo ndo mahali ambapo Ibilisi aliumizwa. Sema amen, amen. Ibilisi anajua alipigwa pale, aliharibiwa hapo katika Yesu. Kwa hiyo ukisema neno Kristo lina nguvu zaidi. Sema amen, amen. Kwa hiyo kuna kutekwa nyara, kumilikiwa, kutawaliwa ufahamu. Unatawaliwa mpaka hisia. Kuna dini ambazo zinakutawala, zinakufanya kwamba kuna mtu mmoja kwenye hiyo dini ndio mnamfanya kama Mungu kwenu. Yaani unatawaliwa, lile lijamaa likiongea kitu yoyote tena linaongea, alafu wakati huo unaogopa hata kusimama, unapiga magoti. Mwambie mwenzako acha hiyo. Yaani unaliona ndo li Mungu linaongea. Linaweza likaongea mambo ambayo wala hayakuhusu katika Yesu. Unafikiri kwamba ni Mungu anaongea. Siku moja nabii mmoja kaja Arusha. Kaita wachungaji wote Arusha. Akawaita na maaskofu. Miaka ya nyuma hivi, miaka mingi kama 10 na. Anasema nilipofika Namanga nikakuta mbingu ya Tanzania imefungwa. Fungwa kabisa. Na Bwana akanionyesha damu inamwagika. Na Bwana akaniambia uovu wa Tanzania umefika mbinguni. Na hata wakiomba hawatasamehewa. Nilikuwa nimekaa na askofu mmoja, nikamwambia askofu, huyu jamaa ni muongo. Askofu akaniambia hapana, ni kweli. Nikamwambia askofu, huyu jamaa amedanganya, maana Mungu anasamehe. Huyu jamaa anasema Mungu hata tukiomba asamehe. Ni heri angesema tutubu, maana Mungu anasamehe, ningesema okay, maana Mungu anapenda kusamehe. Piga kelele, sema tabia ya Mungu ni kusamehe. Nikamwambia huyu jamaa kashatuonyesha sisi ni watu wa kwenda jehanamu, na wakati bado damu ya Yesu ipo. Askofu akasema hapana. Sasa na uongozi wa kidini uliotengeneza ule mkutano pale, wakawa wametengeneza protocol kwamba hakuna mtu atakayeongea lolote wala kuuliza swali, nabii akiongea, nabii akiongea, nabii akiongea. Mimi nikamnyanyua mkono. Nabii naye akasema huyu jamaa ananyanyua mkono labda ananiunga mkono.
Nikamwambia wewe ni mwongo. Nikasema kabisa wewe ni mwongo wewe. Mungu anasamehe hata dhambi zenu zikiwa nyingi namna gani. Mkija kwa Yesu mnasamehewa na dhambi zenu zinafutwa na makosa yenu yanafutwa. Wewe unadanganya. Wakati naongea alafu naona kabisa wachungaji wanakusema kwa jina la Yesu, wananikemea. Nikasema wameshashikwa akili. Huwezi ingiza elimu ya kijinga hapa. Ninalo fundisho la Kristo. Njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa, wana dhambi wanakuja kwa Yesu wanasamehewa, wana kila makosa wanasamehewa. Na huyu jamaa anasema hakuna kusamehewa. Hapana. Hapana. Geukia jirani yako mwambie msamaha upo. Siku Yesu analichukua kanisa ndo mambo ya msamaha yanai. Neema ya kusamehewa na toba ya Calvary inaisha, kanisa likinyakuliwa. Lakini sasa hivi kanisa bado lipo na injili inahubiriwa na watu wanaokoka, halafu mtu anakuambia mbingu imefungwa. Ifungwe. Na sisi watakatifu tupo. Sasa yule jamaa alipoingiza ile hofu ikawaingia. Yule jamaa akaniambia, wewe unacheza na nabii. Nikamwambia wewe ni mtu mdogo, usinitishe tafadhali. Nimekaa pamoja na Kristo juu. Siwezi tishwa na lugha yoyote. Naweza nikapinga uongo, naweza nikapinga fundisho lisilo la kweli, naweza nikalikemea, maana hiyo nayo ina mamlaka. Nisikubali. Nimevaa kofia ya wokovu, nimevaa dirii ya haki kifuani, huwezi rusha chochote kikaribu imani nilionayo katika Yesu. Geukia jirani yako mwambie kuna waongo wengi huku duniani. Wengine wamevaa mavazi mazuri ya kidini, wanaweza kukuteka nyara. Wanakuambia kabisa sioni, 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 sioni kama unaishi. Na maandiko yanasema lazima niishi, niyatangaze matendo ya Mungu. Alafu kuna mtu anataka nife. Sifi, nitaendelea kuishi, nitaendelea kuhubiri Injili, nitaendelea kumsema Yesu, nitaendelea kula raha na maisha ya Yesu. Piga kelele, sema amen. Usiruhusu mishale ya maneno yao yakaingia. Vali kofia lile lenye fundisho ya Kristo, elimu inayekwambia aliyenikomboa, aliyenisamehe yu hai hata leo, tena ameketi mkono wa kuume wa Baba, ananiombea, hajaniacha bado, na damu yake bado inaendelea kunifanyia usafi, ananitakasa kila siku, ananitengeneza kila siku, amebariki na watoto wangu. Piga kelele, sema amen. Vaeni, anaposema silaha, maana yake vaeni ufahamu, pateni elimu ya Yesu zaidi. Haleluya. Maana kuna watu wanaweza wakaja na elimu zao na mafundisho yao na madanganyo matupu na mapokeo yao, mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Usikubali moyo wako ukainama chini, na kati wewe ni mtu umempata Yesu. Mtu asikuvunje moyo wakati wa kuingia kwako katika eneo la imani. Uliyempata aliyekuokoa bado yuko pamoja na wewe. Usiiname chini ukakata tamaa, ukasema maisha ni magumu. Hakuna maisha magumu hapa, tutatoboa tu. Mbona bahari iliachia Israeli wakapita, na wewe utapita. Sema amen. Utapita, utapita, utapita tu. Haleluya. Mwambie mwenzako siogopi lolote, hata wakija na vitisho, siogopi chochote. Nimempata Yesu, nimejengwa katika yeye, niko imara katika imani. Haleluya, haleluya. Hizi ni siku za kuwa imara. Vita vya kiroho. Ukisikia vita vya kiroho, zamani Zamani Israeli walipewa malaika anaitwa Daniel, anaitwa Mikael. Kuna malaika anaitwa Mikael. Amen. Yule aliitwa Mikaeli. Hebu nisome kitabu cha Daniel. Soma kitabu cha Daniel. Daniel 12 mstari wa kwanza. Kuna neno fulani liko pale nilichukulia kutokea hapo linisaidie. Anasema hivi mstari wa kwanza, wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Unasikia hiyo lugha eh? Danieli anaitwa jemedari mkuu. Jemedari mkuu maana yake ni malaika pambanaye kwa niaba ya nchi. Ndio maana anasema atasimama upande wa watu wako. Anapambana kwa niaba ya Watanzania, anapambana kwa ajili ya Israel, Mikaeli. Kwa hiyo alikuwepo kwenye ulimwengu wa roho, amen. Na Waisraeli kwa macho hawamwoni, lakini alikuwepo malaika hapa anaitwa jemedari mkuu. Hilo neno ni la kitofauti na anapambana. Ukisoma sura ya 10 mstari wa 3 na wa 13, sura ya 10 mstari wa 13 anasema tena hivi: lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi, mkuu wa ufalme alinipinga siku 21. Huyu naye ni mmoja katika malaika waovu, naye anatawala juu ya Uajemi. Anaitwa mfalme wa Uajemi, yani yuko Irani, nchi ile Irani ile ndio Uajemi. Alinipinga siku 21, alikuwepo katika ulimwengu wa roho. Huyu ni Mikaeli, Michael, anaitwa Mikaeli, anaitwa nani? Michael, Angel Michael. Mikaeli Kiswahili, malaika Mikaeli, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. Mikaeli anaongea, Michael anaongea, Michael Kiswahili, Mikaeli sijui anaongeaje hapo. Mikaeli Kiswahili. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna Mikaeli na kuna mfalme wa Wajemi. Ni vita vya rohoni. Daniel yuko kwenye maombi, kuna watu wako hapo juu wanapambana, huyu mtu huko chini asipate majibu yake. Hawa ni malaika wanaopambana. Huyu ni mkuu anasimamia Israeli, wana wa Israeli popote pale walipo. Wamepewa, Mikael amepewa assignment na Mungu, popote Israeli atakapokuwepo, wewe utakuwepo kwenye eneo hilo la kushindana na miungu mingine inayokuja kuangamiza Waisraeli. Kwa hiyo Mikaeli yeye yuko kwenye area kuyashika maombi, kuchangamka, kupeleka kwa Mungu na kuhakikisha kwamba Israeli yuko salama. Lakini akafika mahali akapata upinzani, na aliyemletea upinzani ni huyu mkuu wa ufalme wa Uamedi, wa Uajemi, naye ni kiumbe kingine chenye nguvu cha kiroho. Sasa huyu wa kiroho ambaye anapambana na Mikaeli anahakikisha kwamba jambo jema halitafika kwa Daniel, jambo zuri halitatokea kwa Israeli. Ndivyo ilivyo na wewe vile vile katika ulimwengu wa roho kuna vita unavyopiganiwa, lakini hujui.
Unaweza ukawa unafikiri kuna asili tu ya mapito, kuna majaribu tu ya kimaisha, kumbe sio kawaida, kwa sababu wewe ni Mkristo na ulimwengu wa roho haujajua kuna vita vinapigwa. Sasa ukiwa katika asili ya Mungu, umekuwa hodari katika Bwana. Sema amen, amen. Bahati nzuri sana, bahati nzuri sana nyie Wakristo ambao si Wayahudi, haleluya, muna sifa nyingine bora zaidi. Nitawapa hiyo sifa yenu bora zaidi. Sema amen, amen. Geukia jirani yako mwambie mimi na sifa bora zaidi baada ya kujengwa katika Kristo. Haleluya. Sema amina, amina. Waisraeli zamani walikuwa hawajajengwa katika Yesu, maana alikuwa hajaja. Kwa hiyo walipewa huduma ya huyu Mikaeli. Mikaeli alikuwa akiingia na kutoka kwa kushughulikia Waisraeli. Japo hata leo kwa Waisraeli wote ambao bado hawajamwamini Yesu, Mikaeli bado ana huduma kwao. Bado ana huduma kwao. Haleluya. Lakini kwa Mkristo Myahudi na Mkristo mataifa, baada ya kuingia katika imani, sasa anaingia kwenye nafasi iliyo bora nyingine zaidi. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Na anasema hivi juu ya hawa wapiganaji wa kiroho. Walipo wakipigana kwa ajili ya Daniel, walikuwa wanashindana kwa ajili ya Daniel. Daniel anachokitaka akipati, kumbe kuna kitu kimezuia hapa kwenye ulimwengu duniani hapa. Bwana asifiwe. Kwenye ulimwengu huu usioonekana kuna maisha hapo, kuna maisha hapo yanayohakikisha kwamba wewe na nyumba yako mupite kwenye shida. Wewe na nyumba yako mupite kwenye majaribu. Wewe na uzao wako mupite mahali ambapo mtamkufuru Mungu. Mupite mahali ambapo pesa utaitafuta usione. Upite mahali ambapo afya yako itazorota mno, wala dawa wala maombi hautayapata. Sasa kwenye hivyo vita, wewe unaweza ukapata mwalimu akakwambia vumilia, ni jaribu lako. Vumilia, ni mapito yako. Na ukachukuliana na mafundisho yale na ukayakubali yale mafundisho, matokeo yake ukabaki kuwa mateka. Mateka wa umaskini huo, mateka wa ugonjwa huo, mpaka tunakuzika tunasema alikufa lakini alipambana katika imani. Kumbe ulikubali kupigika kwenye hilo eneo, umeshikwa kwenye fundisho la mtu. Lakini liko fundisho la Kristo nitawapa. Sema amen, amen. Na fundisho la Kristo nikiwapa linakuwezesha wewe ukiwa umevaa sasa silaha, zile silaha ambazo amezisema Mtume Paulo. Bwana asifiwe. Mnajua hizo silaha nimezisoma hapa. Sema amina, amina. Haleluya. Sijui ni nani anaweza kazikumbuka zote, lakini zipo, zimezisoma kwenye Efeso. Haleluya. Haleluya. Ukiwa umeshajivalisha hiyo, maana yake umejivalisha imani. Amen. Umejivalisha hiyo elimu ya Kristo kuhusu haki. Hebu sema haki. Sema tena haki. Unajua hakuna haki inayopatikana pasipo damu ya Yesu kumwagika. Na nisikilize vizuri. Okay, nisikilize vizuri. Ili uhesabiwe haki kwa imani. Amen. Ili uhesabiwe haki kwenye Agano Jipya kwa imani, ni sharti umwamini Yesu. Halo. Na hiyo imani katika kumwamini Yesu lazima ijue faida ya Yesu kuja msalabani, kuwa dhabihu, kuwa sadaka. Haleluya. Ila haki katika Yesu iko hapa, kukubali magumu aliyepigwa nayo. Haleluya. Yaliyotiririsha mwilini mwake damu mpaka anakata roho.
Anazikwa mpaka siku ya tatu anafufuka. Kipande hicho kidogo cha damu pale, haleluya, hicho tu kidogo cha siku ile ya Pasaka, anapigwa, anatemewa mate, anavuliwa nguo, anapigwa mijeledi, anadhihakiwa, ananywesha siki sijui ikamuumiza. Ile sehemu, kile kipande kina nguvu ya kukumilikisha au kukurithisha uweza wa Mungu. Anasema iweni hodari na katika uweza wa nguvu zake. Inakurithisha, inakupa uhodari wa uweza wa Mungu kwenye ile damu inapokupa haki. Ukishapata hiyo haki, ndio pale sasa uwezo wa kimungu wadhihirika maishani mwetu. Sema amen, amen. Ndio maana ni muhimu mtu kumwamini Yesu, ni pale hasa damu inapomwagika. Maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema, na ukimkiri Yesu kwa kinywa na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua kwa wafu, utaokoka. Kaeneo kadogo tu. Amen. Ukiamini pale, maana hapo ndipo alipoharibiwa Ibilisi. Haleluya. Hapo ndipo adui yako alipoharibiwa. Sasa ile haki unaijua ipatikanayo kwa imani. Sema amina, amina. Ukishajua hiyo, fundisho lingine lolote nje ya damu ya Yesu, nje ya mateso ya Yesu, nje ya Calvary, unalijua hili sio fundisho sawa, unalipiga pembeni. Na ukishafika kwenye hilo fundisho ukalijua la mamlaka ya uweza na nguvu zake zilizoko ndani yako wakati unaamini kwenye kifo chake, kwenye mauti yake, damu ilipomwagika ikatusafisha dhambi, ikatutakasa, ikatuondoa kwenye hatia, ikatupa haki. Pale maandiko yanasema mwaijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Alifanyika dhambi kwa ajili yenu ili ninyi mpate kufanyika haki ya Mungu katika yeye. Ukishajua hiyo, pale ndio kuna uwezo pale. Haleluya. Uwezo wa kufika mahali elimu zingine sasa zikija kwenye eneo la ufahamu wako zinapata upinzani, haziingii kwenye ufahamu. Kila mishale ya yule adui haiwezi ingia kwenye akili zako, maana nimempata aliyenikomboa, nimempata aliyenisamehe, nimempata aliyenichukulia dhambi zangu, nimempata yule aliyechukua mateso yangu, na kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Nimeshaelewa hiyo elimu, hakuna mtu mwingine ataniingilia kwenye ufahamu wangu. Ukisimama kwenye hilo eneo, unaondoka kwenye daraja la kupiganiwa na Mikael. Halo? Haleluya. Sema amen, amina. Michael alikuwa na nafasi katika wakati Israeli ilikuwa duniani bila Yesu, lakini walioamini sasa, Bwana Yesu asifiwe, wanaingia kwenye utawala wao. Tusome Waefeso sura ya kwanza. Hao wakuu wa Uamedi, Wajemi, wakuu wa anga, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho hawatakuwa na mamlaka na wewe. Sema amen, amen. Piga kelele, sema hawana mamlaka na mimi wala uwezo wote katika maisha yangu, maana sasa nimeshabadilishwa kwa damu ya Yesu iliyonihesabia haki kwa njia ya imani, na nimetambua wokovu wangu. Nimevaa kofia yenye kunipa hakika ya wokovu. Sasa mimi sio maskini wala siwezi kuonewa. Nimevaa miguu tayari, mafundisho ya kukanyaga, uwezo wa kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachonidhuru. Amen. Sasa twende kwenye Waefeso 1 nikuonyeshe daraja lako uliyeamini. Haleluya. Bwana asifiwe.
Hivi viumbe vya kutawala juu ya nchi vinatawala Makete, vinatawala Tanzania, vinatawala Afrika, vinatawala Ulaya. Hawa majamaa haya yanayejiita wao ndio watawala katika ulimwengu wa roho hawa. Bwana asifiwe. Tutawasurprise namna ambavyo unatoka wiki hii hapa, namna ambavyo unaenda kutawala, wala hawatatawala juu ya hema lako tena. Maana yake hawatarusha ugonjwa uingie kwenye hema lako. Hawatarusha umasikini ukaingia kwenye hema lako, maana sasa unatawala. Piga kelele, sema kutawala lazima. Haleluya. Bwana asifiwe. Waefeso 1:16 nitasoma mpaka mwisho. Mnanisikia? Siache kutoa shukrani kwa ajili yenu. Paulo anawaambia Waefeso, lazima nimshukuru Mungu kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Kwamba maombi yake siku zote anawakumbuka Waefeso juu ya jambo lipi? Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Hapa ndipo mahali pa muhimu. Amen. Wewe na mimi tupate ufunuo na hekima katika kumjua yeye. Haleluya. Sema amen, amen. Bidii, nguvu zangu, jitihada nipate kufika kwenye eneo la kumjua yeye. Naelewa na watu wa Mungu eh? Usihangaike kunitafuta Abshalomu unijue. Si nitakusaidia. Nanielewa watu wa Mungu? Mimi nami na bidii yangu na Mungu nimtafute nimjue Yesu. Haleluya. Sema amen, amen. Maana nguvu zangu ziko hapo. Ile hali ya kuwa ewe Joshua anaambiwa na Mungu uwe hodari na shujaa. Uyatafakari maneno haya usiku na mchana, wala kitabu cha Torati kisitoke moyoni mwako, machoni pako. Amen. Anaambiwa kwenye njia hiyo hapata kuwepo na mtu yeyote atakayesimama mbele yako. Haleluya. Hapata kuwepo na mtu atakayesimama mbele yako. Na mimi uhodari nilionao na juhudi nilionayo na moyo unaotamani nimjue yeye. Nikimjua yeye, haleluya, nikimpata yeye kwenye ufahamu, lazima nitoke katika hali ya kutawaliwa niingie kwenye wakati wa kutawala. Wapendwa, nataka niwahakikishie, Mungu hajatuumba kutawaliwa. Yaani iko hivi, Mungu hajakuumba wewe ka mtu fulani kakiajabu ajabu, kawe na matamko, kawe na maneno yatakaye kuvuruga nyumba yako. Yaani kamekaa tu mahali eti kamechinja na kakuku kake, kakamwaga damu, kakaanza kusema maneno ya kishetani shetani, akiwatamkia watoto wako eti wasiolewe. Eti anamimina ile damu kwenye jiwe mahali, au anamwagia mti, au ndani ya maji ya mtu, anasema asipate kazi, asifanikiwe, asiwe na afya. Yaani kana mamlaka fulani, eti kanajiona kana mamlaka fulani. Na sisi nasi pia tuna mahali tunazichukua nguvu zetu penye damu nyingine isiyokuwa ya wanyama iliyotuhesabia haki katika ufalme wa Mungu, ambao kwenye hiyo damu tukipata na sisi tuna matamko ya kifalme. Maana hiyo damu ni ya kifalme. Tuna matamko ya utawala, tuna matamko ya kufanikiwa, tuna matamko ya kuponya, tuna matamko ya kubarikiwa. Tukiwaambia watoto wetu wanabarikiwa, watabarikiwa. Tukiwatamkia watazaa, watazaa. Sema amen, amen. Piga kelele, sema ninayo damu iliyo bora iliyonipa nguvu ya haki katika maneno ya kinywa changu. Chochote nitakachosema kitatokea, kitafanyika.
Kwa gharama yoyote. Hakuna upinzani kwenye hiyo damu. Haleluya. Itakwenda kutokea tu. Lakini nasema tupate kuwa na roho ya hekima na ya ufahamu katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ni ufahamu. Amen. Akili zako ziwe kwenye nuru, kuyajua maisha yako yalivyo ndani ya Kristo Yesu, sio katika eneo la unyonge au kuteswa na mtu yoyote. Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio. Sema amen, amen. Na ubora, hii ndio mahali ambapo namuonesha shetani huna kitu kabisa. Una kitu. Sio tu nguvu za Mungu, lakini ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yangu. Haleluya. Ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu. Sisi tunaoamini, anasema Paulo, jinsi kwa kadiri ya utendaji, pale tunapoamua sasa kutenda. Sema amina, amina. Utendaji wa nguvu zake katika maisha yako. Tuna uwezo wa asili ya kimungu ndani yetu usiokuwa na mtu wa kutushindanisha. Yaani tupambane, tutapambana na wachawi. Hakuna mchawi wa kupambana na mimi. Hakuna mwanga, hakuna majini yanaweza pambana na mimi. Hakuna mashetani yanaweza pambana na mimi. Haleluya. Hakuna malaika wa giza katika mkuu wa anga hapa anaweza pambana na mimi. Na kwa taarifa yako, kwa sababu hiyo hata mkuu wa anga sahihi wa giza hayupo juu yangu, kwa mujibu wa maandiko. Maandiko yanasema hivi, wakarudi kwa Yesu kwa furaha, wakamwambia, Bwana, hata mapepo yanatutii kwa jina lako. Yesu akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka juu mpaka chini kama umeme. Kwa hiyo lile eneo la huyu jamaa kufunga hapa hayupo. Hana uwezo. Sema amen, amen. Lile jamaa limeanguka chini kama umeme, halipo tena hapa kwa waaminio. Limeporomoka na haliwezi rudi juu. Sema amen, amen. Kianguko, anguko lake mimi nafikiri ni kama ni anguko la aina gani sijui. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie hakuna anaweza shindana na wewe. Hata kwa matamko yao yenye asili ya kipepo na uchawi na ushirikina, hayupo wa kushindana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu nina ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yangu. Mimi naye amini kwa kadiri ya utendaji wa nguvu zake. Sema amina, amina. Haleluya. Mungu anayotenda ndani yetu sasa hivi, nataka nikwambie ukweli kabisa. Haleluya. Siku moja nilikuwa mjini Arusha, na kulikuwa na mganga mmoja anafahamika sana sana, na akitembea mjini anatembea na walinzi. Yaani unamwona kabisa anatembea na watu zaidi ya 10 na wakitembea huko mjini. Kwa hiyo watu wanamuona yule, yule mganga yule, yule ndo anaitwa nani, huyo. Nilipojua ndo yule anapita kule bara, na mimi nikamfuata. Wewe wewe fulani. Alipogeuza jicho kuniangalia hivi, mganga alikimbia mbio. Sasa anakimbia, walinzi wanashindwa kuelewa anayemkimbia mbona ni jamaa fulani. Haleluya. Kumbe mganga hajamuona mtu, kamwona aliye ndani yangu, aliye mkuu kuliko yeye, mwenye mamlaka na uwezo kuliko yeye. Piga kelele, sema amen. Alikimbia akaingia kwenye gari ya mtu taxi, akakimbia, akawacha walinzi wanahangaika. Haleluya.
Vijana wetu wa kanisani wawili wakaliona tangazo linatangazwa mjini na magari. Vijana wadogo kabisa, tena walikuwa ndio wa sekondari. Wakawa nasikia kuna wataalamu, si profesa nani anayejua mambo ya uganga na uchawi, ataenda kufanya maajabu katika viwanja vya stadium Arusha, na watu wote njoeni, kiingilio ni shilingi fulani, ukiingia na watoto kiingilio watu wengi wakaenda stadium. Wale vijana wakasema na sisi tunaenda, wawili tunaenda, lakini hatafanya kitu. Haleluya. Vijana wakaniambia, dadi, tunaenda na ile jamaa tunaenda kulizuia lisifanye kitu Arusha. Magari yanaandamana, amekaa juu ya gari juu, alafu ameweka kitu kama kisu hapa kinatokea huku, alafu kama damu zinamwagika, alafu anasema nitaonyesha maajabu Arusha. Ukiliona linavyokaa kule juu ya gari linatisha. Vijana wawili wa sekondari wa form 2 sema tunaenda. Wamejaa imani, wamejaa hekima ya Mungu na ufahamu wa Kristo. Wakalipa na wao wakaingia, wakakaa kwenye geti mahali gari zote zinazopitia kuingia na kutoka kwa uwanja wa stadium, wakisema akija sasa atapita hapa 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 mlangoni, tunamalizana naye. Haleluya. Cha ajabu kweli, matangazo kwenye spika, jamani, profesa ndio anakaribia, watu wote tusimame tumpokee profesa. Wanja wanashangilia. Ni profesa alipoingia kwenye geti tu akajikuta hana ile nguvu tena. Alafu akaona watu wawili kwenye mlango wanamwambia ukifanya kitu hapa unakufa. Profesa akamwambia dereva wake, kimbiza gari, ukicheza ninawawa. Gari ilizungushwa stendi nje ya uwanja. Tangazo likasema profesa ameomba msamaha, kuna watu wako kwenye huu uwanja wamekuja kuzuia na wamechukua nguvu zake. Kwa hiyo tunaomba mubaki ndani mrudishiwe pesa zenu. Vijana wakasema, dadi, tumemaliza kazi, jamaa hatarudi hapa. Na mimi natamani iwe hivyo pia. Wachawi wanaojitamba kwamba wapo kwenye nchi wakutane na mwanamke anayetawala na mwanaume anayetawala hapa. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Niliwahi kushuhudia kama sikumbuki, nikiwa kule sehemu za Kenya, Kisii. Nikaenda kwenye kanisa walionialika na mchungaji mmoja akanikataa, aliyenialika baada ya kufika. Nikasema hapana, hataki nihubiri lakini nitahubiri. Nikawaambia wale niliofuatana nao, lazima tuhubiri hapa. Akasema sasa aliyetualika ametukataa kwa miaka kama 20 iliyopita. Lakini nikawaambia wale niliofuatana nao, hapana, sisi ni watawala katika Yesu, lazima tupige gospel hapa. Ikafika saa tunatembea sasa, hatujui tunaenda wapi. Nikaliona tangazo la kwangu na mwenyeji na askofu wake yamebandikwa kwenye maukuta na kwenye hoteli moja. Nikaambia wale niliofuatana nao twende pale, maana hapo tangazo lipo, haikosi tutakunywa chai hapo na tutapata mahali pa kulala na tutajua mambo ya kuhubiri. Tumeenda hapo tukakuta mwanamke yuko kwenye kaunta ya hoteli. Nikamwambia mama, Bwana asifiwe. Akasema amen. Kaambia mama, mimi ni mhubiri wa hili tangazo umeweka hapa kwa mlango. Akasema pastor, karibu sana, kaa kwanza unywe supu na kwanza hujalala ndio unafika. Hoteli yangu iko rumu, utalala hapa na utafanya mkutano, usiogope. Hajui nimefukuzwa na yule mchungaji. Askofu wake alisema sitaki kuhubiri na mtu mwingine, nataka kuhubiri mimi peke yangu. Vile viburi, unajua kuna watu wana viburi fulani, wanajua wao ndo miungu wadogo duniani, hawanaga Mungu ana vyombo vingi. Sema amen, amen. Kuna maaskofu nyie hamjui tu, wana hela, alafu wanaweza kaangalia watu wengine akaona sio lolote hawa. Mama alipotupa supu chapati tukala na nini, nikamuuliza uwanja mkutano, akaniambia huu hapo mbele.
Nani anamiliki uwanja? Akasema ni ofisi ya chief, kiongozi mkuu wa serikali, ni kama mtendaji wa kata huko. Nikamwambia hiyo ofisi, akasema ziko pale pale. Tukatoka kwenda kuongea na chifu, kumbe chifu naye ni mchungaji. Akasema amewakataa, basi fanyeni mkutano, mimi ni mchungaji, tena jukwaa la uwanjani pale ni la kwangu. Akatoka akatupa sasa nafasi, tudeni mkapumzika, tumepewa hoteli mahali pa kulala. Sema laleni hapo hapo, na mimi nilikuwa nawapeleka hapo. Baada hapo mkutano ukaanza. Niliposimama nikasema ili anga hakuna mashetani yatapita hapa. Naongea tu, hakuna majini wala mashetani wala wachawi. Tangu sasa nimeshika anga hili, mimi namiliki hapa. Naongea tu, si mnajua kama maneno ya wahubiri. Ile ongea ongea, usiku wa manane tumelala kwenye ile nyumba ile hoteli, tukasikia mtu ameanguka juu ya bati, poa, akapigiza hapo chini kwenye sakafu. Ukasikia sauti ya mtu kama amegonga hapo chini na ameumia, na akaisa Ngajua huyu ni mtu huyo. Tukasikia nyingine bati limegongwa, tukaona mtu anateleza tena chini. Tukasikia kelele za mlinzi, jamani, tusaidieni wachawi hawa hapa. Sema yes, wameshakamatwa watu, hawatapita tena. Na mimi natamani na wewe kadri vile vile ulivyofanywa katika Kristo, kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Tumezivaa zana za kuhakika. Fundisho la Yesu ndio zana zetu. Sema amen, amen. Fundisho la imani ndio sala tulionayo, ndio zana hasa tulionayo. Ukinigusa umegusana na kitu kizito. Ukiniangalia kwa macho utakutana sio mimi naishi bali ni Kristo anaishi. Yaani hunifanyi lolote. Piga kelele, sema amen, amen. Wale wachawi wawili wale wakakamatwa, wakatwangwa na watu. Hawana nguo. Na mimi nikafurahi kabisa. Anga likakaa sawa sawa. Na mimi naamini anga lako litakaa sawa sawa. Sio kwa sababu mimi ni mhubiri, hapana. Ni kwa sababu wewe uko katika Kristo Yesu. Hapata kuwepo na kiumbe kitakachopita juu ya maisha yako. Hapata kuwepo na roho za mizimu. Hapata kuwepo na wachawi. Piga kelele, sema amen. Sio mhubiri anasema, ni wewe lazima ujijue. Maana hauko kwenye shina la mhubiri, uko kwenye shina la Yesu. Umejengwa katika yeye. Sema amen, amen. Hebu sema nimejengwa katika shina la Kristo Yesu, mwamba imara, jiwe kubwa la uzima wa milele linaloweza piga masanamu yao ya Nebukadneza. Maandiko yanasema lile jiwe likaipiga ile sanamu ya Nebukadneza, likasambaratika lile sanamu, alafu lile jiwe la Yesu likakuwa kubwa likaijaza dunia, na ufalme wake hautakuwa na mwisho, na huo ufalme wake hautatikisika. Yesu ndio mwamba wenyewe. Anasema nitalijenga kanisa juu ya mwamba huo, na milango ya kuzimu haitalishinda hilo kanisa. Sema amen, amen. Geukia jirani yako mwambie, wote waliokusema vibaya kiuchawi wamemchokoza Mungu. Haleluya. Wote wanaosema vibaya kiwa watoto wako hawatafanikiwa wanamchokoza, kwa sababu wewe sio mnyonge. Tunatawala. Nitakupa andiko la kutawala. Hebu sema, na ubora wa ukuu wake ndani yangu, wa uweza wake mimi nayeamini, kwa kadiri ya kutenda kazi kwa nguvu za uweza wake, ili nitawale. Aliyotenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Kumbuka hivi, wale viumbe Mikaeli na yule mkuu wa Uajemi walikuwa ni katika ulimwengu wa roho. Sawa eh? Sema amina, amina. Yesu hakuwahi kuwepo katika ulimwengu wa roho. Yesu alikuwa mbinguni.
Nisikia tena lugha eh? Sema amina amina. Kwenye ulimwengu wa roho ndio mahali penye vita. Kabla Yesu alikuwa mbinguni, akafanyika mwili, alipofufuka akaja hapa kwenye huu ulimwengu wa roho kuja kuusafisha. Amen. Ili anga lako la kiroho la ulimwengu wa kiroho pasiwepo na vita kwako vya kipepo, vya kichawi. Amen. Alipoingia kwenye huu ulimwengu wa roho, Kristo akaketi pamoja katika ulimwengu ili kutawala hapa. Sema amina amina. Hapa kwenye ulimwengu ambapo Mikaeli alipigana pale akashindwa, mpaka akaja yule nani yule malaika mwingine yule anaitwa nani? Wakasaidiana. Gabrieli akasaidiwa, Mikaeli akamuondoa yule jamaa. Amen. Sasa Mikaeli na Gabrieli walikuwa hapa, ni kama walikuwa wakija kuna vita hapa. Sasa Yesu akaja akafungua ili anga. Sema amina amina. Ameketi sasa kwenye ulimwengu wa kiroho. Sema amen. Kumaanisha hapa Lucifer hayupo kwenye ulimwengu wako. Sawa eh? Miungu mingine kwenye ulimwengu wako wa kiroho, ili wewe kupata zile furaha za maisha za hapa duniani. Mbinguni ni tofauti na ulimwengu wa kiroho. Amen. Ulimwengu wa kiroho ukitawaliwa na adui, hapa chini wewe una struggle. Ulimwengu wa kiroho akishika Masihi Yesu, amen, wewe hapa chini una starehe. Sema amen, amen. Sasa kwenye ulimwengu wa roho ameketi Yesu. Haleluya. Anasema hivi, kwenye huo ulimwengu yeye yuko juu sana kuliko falme zingine. Kwenye huo ulimwengu yeye yuko juu sana kuliko mamlaka yoyote. Kwenye huo ulimwengu yeye yuko juu sana kuliko nguvu zozote. Kwenye huo ulimwengu yuko juu sana kuliko sultani na kuliko jina lolote linatajwa duniani na ule wakati ujao. Kwenye huo ulimwengu alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Sema amen, amen. Kwenye ulimwengu wa kiroho yeye akawa kichwa kwa ajili ya kanisa. Piga kelele, sema amen, amen. Kwenye huo ulimwengu wa kiroho akaviweka vitu vyote chini ya utawala wa mwili wake ambao ni kanisa. Haleluya. Kwa hiyo anga lako, anga langu hatawali kiumbe chochote. Hebu sema saa hii mimi niko hodari na shujaa katika ulimwengu wa roho, natawala pamoja na Kristo. Amen. Sasa angalia sura ya pili wakati namalizia, mstari wa 6, anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Watu wa Mungu, mnaenda vizuri? Kama umeketi na Yesu kwenye ulimwengu wa roho sahihi, sema amen. Haleluya. Hii ni kumaanisha wakati huu kwenye eneo hili la viumbe vya rohoni viweze kusema wewe hautafanikiwa, hawapo. Ni wewe hapo na Yesu hapo. Okay, ngoja kuonyeshe kingine kilicho kitamu tena zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mnataka kingine? Nataka nimalize, saa yangu imeshaisha. Nimeshamaliza lisali moja. Nataka nikuonyeshe jinsi wewe sio wa kawaida. Hebu weka kifuani mkono hivi, sema mimi sio wa kawaida. Wasinijaribu. Nitawamaliza. Haleluya. Yaani haina upinzani. Ni wapi kitu kingine? Kwanza nataka uelewe hivi, Yesu ameketi katika ulimwengu wa roho pamoja na wewe, sema amen. Tunaenda sawa sawa eh? Jamani, hatujaingia mbinguni bado. Tuko kwenye ulimwengu wa roho, spiritual realm. Mahali ambapo majeshi ya malaika wabaya wanaitwa falme na mamlaka na wakuu wa giza na jeshi la mapepo wabaya wanapotawala na kuwafanya watu waendelee kuwa maskini na waendelee kuteseka na waonewe. Kwenye hilo eneo Watatawala kwa watu wengine kwenye ulimwengu wao wa kiroho, lakini kwako wewe hawatakuwepo tena. Maana sasa hivi mimi naketi pamoja na Kristo hapa. Sema nimeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, juu sana kupita ufalme wa giza na nguvu zao na mamlaka yao na jina lolote walilonalo. Tunaenda sawa? Kama kuna mganga shetani amemweka mahali, ngoja niwaonyeshe. Sio kama nitoa ushuhuda huu wapi, kwenu au wapi. Katika kuhubiri kwangu kwenye mitandao kuna watu wananisikiliza wengi. Mmoja wapo akanipigia akaniambia, naomba nionane na wewe. Shuhuda aliyonipa aliniambia hivi, yeye amekuwa mfanyakazi katika shughuli za maduka ya Wahindi. Katumika kwenye maduka ya hawa jamaa ujana wake mpaka amekuwa mtu mzima, lakini akawa amefanikiwa. Akanunua magari yake masimitrela, akanunua na mashamba na nini na matrekta, akawa naye amefanikiwa. Akaamua kufikia mahali aache kazi afanye shughuli zake. Lakini wale Wahindi wakamwambia, fanya kazi, tunakuongezea mshahara. Wakawa wanampa milioni 2. Akasema saa hiyo milioni 2 pia nitaichukua. Kwa sababu kazi yao sio ngumu na shughuli zake anaweza akazitawala tu kwa simu. Amen. Mambo yakaenda, alafu siku moja wakampeleka kwenye mkutano, kikao cha mikutano yao. Kufika kwenye mkutano akajikuta, mbona kama huu mkutano ni wa Freemason. Wakamwambia, bwana, tumekuleta hapa ili ujiunge na sisi kwa mwanachama wa Freemason. Yule bwana akasema, hapana, hapana, mimi siwezi kuwa Freemason, sitaki mimi. Akakataa. Na sio Mkristo wa madhehebu, kama anaendaka kanisani Jumapili, aendage hata kanisani. Ni yule Mkristo alizaliwa Mkristo tu, baba baba huyo. Kanisani ajui wala nini, ni labda mke anaendaga kanisani, labda watoto, lakini yeye akanyagi. Tunajua tuna watu namna hiyo wengi. Amen. Lakini akifa kanisa linaenda kumzika, alikuwa Mkristo wetu. Lakini jamaa hata hajakanyaga kanisa tangu limekuwa mtu mzima. Bwana asifiwe. Alipoenda kwenye mkutano akakataa. Baadaye wakatoka nje wakampeleka mahali kulikuwa kama shimo limechimbwa na halijafukiwa. Wale Wahindi wakaenda kwa kama wanaliangalia, wanadiscuss jinsi ya kulifanya ile shimo. Naye akaenda akachungulia ndani ya shimo, kikatoka kitu kama kitu kimemtoka ndani, akahisi kitu kimemtoka kikaangukia ndani ya shimo. Ikamshtua sana, kitu gani kimenitoka? Kutoka hapo anaanza kupokea simu, gari limeanguka, gari limepata ajali, dereva amekufa, mizigo imepotea, mambo yakaribika. Ameenda hivyo akafilisika kabisa. Wale jamaa akamwambia, sisi tulikwambia sasa vitu vyote ulivyovichukua kwenye duka letu vimerudi na utakuwa maskini sana. Tena akaanza kupata mashaka, kumbe kile kilichonitoka siku ile ndio nguvu yake ya utajiri imemuondoka. Bado hajamwamini Yesu, wala hana shida na Yesu, wala hamtaki Yesu. Akapiga simu kwa ndugu yake Kigoma, akamwambia, niangalilie kwa waganga huko bwana, mambo yangu sio mazuri, naona kama uchumi umeshanguka, sasa hali yangu ni mbaya. Kila anachokifanya sasa hivi akiendi. Ndugu yake naye akaenda kwa waganga huko. Katembelea waganga, wakamwambia, huyo ndugu yako kitu kilichomtokea hatapata mtu wa kumsaidia. Hawa jamaa waliopiga iko kitu chake wakakiondoa, hakuna mtu anaweza kakirudisha. Kwa hiyo ikabidi amwambie ndugu yake, bwana, huku wataalamu wa huku wamesema hamna mtu anaweza. Naye akukata tamaa, akaenda kutafuta wataalamu Tanga, na kule Tanga wakamwambia, hapa pia na sisi hatuwezi. Akaambiwa, lakini kuna jamaa mmoja kule Morogoro kamjaribu, maana hata na sisi tunamjua huyu jamaa ni kiboko. Kwa hiyo akapata anwani akaenda. Yule jamaa naye akamcheki akamwambia, ndugu, wewe kitu kilichokupiga ni kizito, tena cha ncha kali, hutaokolewa na mganga yoyote duniani. Kwa hiyo, lakini wewe si ni Mkristo wewe? Sema ndio, lakini siendei kanisani. Sasa nenda kwa huyo Yesu. Ni Yesu tu peke yake Anaweza kawamaliza hao waliokumaliza wewe. Jamaa aliposikia hivyo akapiga mahesabu, kanisa gani? Mhubiri gani? Na hana uzoefu wa makanisa, hana uzoefu wa mhubiri. Akaanza kutembea kwenye mitandao kuangalia mhubiri gani, mhubiri gani. Huku anaambiwa tuma sadaka kwanza kabla tujaomba. Huku anaambiwa sadaka zinaenda lakini hamna kitu. Akatokea tu bahati nzuri akakutana na mahubiri yangu. Akawa anasikiliza, yakaanza kumvutia. Anasikiliza, na kule ndani kwenye mahubiri yangu sisemi tuma sadaka. Kule kwenye mahubiri yangu siseme chochote cha mambo ya pesa. Nasema tu habari za Yesu. Kwa hiyo akawa anavutiwa. Na akisikia watu nawaambia sema amen, na yeye anasema sasa amen. Nikisema sema maneno haya, na yeye anasema hivyo hivyo. Kwenye kurudia rudia kule kwenye mitandao hajanipigia bado. Kupiga piga tu yale maneno anayeitikia na yeye, anaitikia na yeye, mambo yakaanza kubadilika na wale Wahindi wakaanza kushuka chini. Mambo yao Wahindi kupiga bao na wao angalie nani anawapiga, akakuta ni huyu jamaa anawamaliza. Wakafuata ambia, wewe bwana, wewe bwana, mbona unatumaliza? Akasema mimi unatumaliza. Huyo Mungu wako huyo. Huyo Yesu. Akasema jamani, hata kanisani sijaenda. Sasa Mungu wangu, mimi ni hapo hajaongozwa toba. Si mnanielewa eh? Ni ile tu sema amen, na anasema amen, haleluya, piga makofi, na anajipigia makofi, anasikiliza. Sema hakuna ananiweza, hakuna ananiweza, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa kumbe ile matamko yameanza kuwapiga maadui zake. Walipoona sasa wale wanashindwa, ikabidi na wao watafute wakubwa wao Wahindi. Wakaja Mombasa, wakapanga appointment waende Mombasa kuwaona. Wakati wanaondoka, yule bosi wao wa Kihindi akasema, andika na jina la huyo mtu njoo nalo. Huyo bwana akaandika jina la yule baba, akaweka kwenye koti, akawasha gari na mtoto wake kwenda Mombasa. Wakiwa njiani, yule baba mwenye ile jina akasikia kitu kimemwingia, kikampiga akiwa kwenye gari, akasimamisha gari haraka, akashindwa kuhema, akafa kwenye gari. Mtoto akachanganyikiwa, akapiga simu kwa yule bwana Mombasa, mzee ameshakata roho hapa na hatujavuka mpaka bado. Ah, amekufa yeye. Hilo jina la huyo aliyelibeba ni nani? Hebu nitamkie. Kulitamka jamaa akasema ngoja niliangalie. Kuliangalia akasema hilo jina linasomeka Yesu. Kwa hiyo ungekuja hapa na mimi ningekufa. Heri mubaki huko huko. Piga makofi mazuri kwa Yesu, haleluya. Ndio huyu jamaa sasa anarudi anamzika baba yake. Anamuuliza yule mfanyakazi, wewe ndio umetulia baba yetu. Mimi huyo Mungu wako. Mimi nimetoka hapa na jina na baba. Tunalipeleka Mombasa. Baba akafa. Yule bwana wa Mombasa akasema wewe jina lako ni Yesu. Mwangalie mwenzako mwambie niko ndani ya Yesu. Nimeketishwa pamoja naye. Ninatawala pamoja naye. Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani. Tangu sasa aliyeshika jina langu kajiandikia kifo. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Ndio yule bwana akashtuka akasema hapana, wacha nimtafute huyu mhubiri. Bwana mchungaji, Bwana asifiwe. Mimi bwana niko Arusha, naomba tu tukuone baba, naomba. Kaambia niko Kisongo. Akaja akakuta nimempata tena shughuli nyingine, nimeondoka. Akanitafuta akaniambia niko hapa. Nikamwambia ah, nishakuja mjini. Akaja mjini, huyu hapa. Kaingia kwenye gari langu akaniambia, sikiliza, mimi bado tena niongoze na sala ya toba, sasa nitakuwa kwa Mkristo kabisa. Nimekuwa nasikiliza mahubiri, ninayakiri mahubiri yako. Ha, majibu yake ni haya. Hata na mimi nikashika mdomo. Sema, hey, jamaa anakufa ana jina la mtu.
Geukie jirani yako mwambie, wana jina lako utawazika. Mwambie hautachezewa tena. Piga kelele, sema sitachezewa na mtu yoyote. Sema ninatawala na Kristo. Mimi mwenyewe sikuwahi kujua vitu vinaendaje. Ninapohubiri hapa, ninapokuambia haya maneno, wewe unaweza ukafikiri ni rahisi, lakini kuna mtu ananifuatilia hapa. Kuna mtu ananifuatilia hapa. Anapona ugonjwa wake. Wewe umekaa hapa unaona kawaida tu. Napata simu, ndugu zangu, ninatumiwa message za kila kona ya dunia. Wananisikiliza. Watu wanafunguliwa, wanaponywa kwa kukubali tu Kristo alichowafanya ni nani. Kuanzia leo naomba ujikubali. Hebu sema, nimefufuliwa pamoja naye, nimeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, juu sana, juu ya mashetani yote na falme zao na watawala wao katika ulimwengu wa roho, hawaniwezi tena. Sasa natamani niwape hilo andiko lingine, lakini naona kama muda kameenda. Mna uvumilivu katika Bwana, eh? Nawauliza kuwa unajua watu wengine wanasema sasa mimi nasikia njaa inaendelea. Utakula tu. Mtumishi wa Mungu Ezra, watakula tu. Na mtakwenda kwenye mkutano mapema.